صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير. الحمد لله. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye nyakati kama hizi, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kwamba wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baina al-maghribi wal-isha, kukaa kungojea sala na kwamba watu wanakumbushana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanye wale ambao wataambiwa qumu maghfurina lakum, muinuke ilhali umesamehewa madhambi yenu. La pili, shekhe alikuwa aweko, lakini dharura imetokea na ikabidi aweko Lamu Riyadh kuendesha darsa ya Isra wal Mi'raj, ikawa ni ghafla na kuondoka. Ni vile alivyosema, hawezi kuwa kote mahali pawili. Sasa ubidi na sisi tushike insha Allah, tusukume kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dhana zao nzuri na dua zao, Mwenyezi Mungu atuwezeshe na sisi insha Allah. Ya leo insha Allah ni ile ile aya ya shekhe ambayo ameendelea nayo, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim. Kipande hicho kilioelezwa na shekhe akasema zilikuwa vipande vinne, na kipande cha pili fala tadhlimu fihinna anfusakum, kipande cha tatu waqatilu almushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa, kipande cha nne na cha mwisho wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ni vipande vinne. Na kabla ya hapo inshallah kuingia kwenye aya, darasa yetu tutagawanya mahali patatu kuhakikisha kujaza wakati. Ikiwa tuko kwenye siku tukufu, siku kama ya leo ni tarehe 27, ni siku ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwenye safari ya kupumbazwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kupata matatizo mengi yalielezwa, darasa nyingi alhamdulillah zilielezwa al-Isra wal Mi'raj, kisa kwa urefu. Inshallah na mimi nitatabaruku mawili matatu. Kipande cha pili tutaingia kwenye aya hiyo inshallah kueleza hiyo kipande hicho ambacho shekhe alieleza kidogo, kuna mawili matatu na mimi inshallah nitaongezea. Na kipande cha mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani hiyo alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu. Tangalia Isra Mi'raj kidogo. Kipande cha pili dhalika ad-dinul qayyim. Kipande cha tatu fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoelezwa kwa urefu baada ya kupata mitihani mbalimbali kwamba watu wa Maka wanamsumbua, wamekuwa wameamua kiasi ya miaka 3 wasinunue kwao.
Wasifanye biashara na wao. Wakawekwa masahaba mpaka imefika wakati mtumi mwenyewe na masahaba wakawa wanakula manyasi. Baada hayo, si hayo peke yake, kuendelea miaka 3, mwaka wa 7 kupewa risala mpaka mwaka wa 10 watu walikuwa hawasilimu. Shida, wakawa masahaba wamepata matatizo. Ni kama wewe uende dukani na chako hakuna atakayekuuzia, nunua maziwa hakuna atakaye, hawafanyi biashara, ni boycott, total boycott, si anaita lockdown. Hii ni total boycott kabisa, tusifanye muamala wowote na Waislamu hawa waliosilimu. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na hizo shida akaendelea, na alikuwa anapata sapoti kwa ami yake alomwambia, hawatokuweza hawa mpaka nife mimi, nitakulinda. Na nyumbani akipata matatizo yote, yuko bibi yake aliyojitolea kwa mali yake na hali yake na kila kitu kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa mara ghafla ami yake akafa. Baada mwezi moja miwili, bibi yake Sayyidatuna Khadija akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam huzni juu ya huzni, nje ana tena mwenye kumhami, ndani pia alimlu Sayyidatuna Khadija, akawa akienda makafiri wamempatiliza, akienda kwenye Alkaaba kuswali, matumbo ya ngamia na mikojo akirushiwa juu ya kichwa chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuatembea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamtia michanga kwenye kichwa chake, ikawa shida, tabu, matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitokwenda na kisa chote kimeelezwa kwa urefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa akaenda Taif kutafuta nusra, akapigwa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam damu yamtiririke yafike mpaka kwenye miguu yake. Kutoka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba ile dua yake maarufu. Na mimi na wewe ndugu zangu, atakana hayo mazingatio na mafundisho makubwa, tukipatikana na shida turegee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyopromise, inna ma'al usri yusra, lazima shida ije ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatue mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kwamba watu wa Maka wamemkataa, masahaba zake wengine walikwenda Taif na imekuwa shida kufanya da'wa Maka. Taif walikwenda Habasha na wengine walifanya hijra kwenda Habasha. Taif walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada dua yake maarufu akamletea malaika wa majabali akiwemo pamoja na Sayyidina Jibril, akamwambia waamrishe hawa wafanye utakacho wewe, ikiwa wewe umepigwa umetandikwa na yote. Na akawa ndani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ni haya kwamba baada yote hayo akawasamehe na kuwaombea dua, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, hawajui kwamba nimekuja kutaka kuwaokoa kwenye njia chafu mbovu ya kwenda motoni, kuwaonyesha njia ya haki. Akasema mimi natarajia kwa Mwenyezi Mungu hawa miongoni kwao awatoe watu wa kusema la ilaha illa Allah. Alhamdulillah, taban Mwenyezi Mungu alifanyia leo. Ukiangalia Taif watu ni Waislamu, kuna wanazuoni, alhamdulillah. Baada ya kuondoka pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea majini. Majini wengi walikusanyika wakamzingira Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawasomea Qur'ani, wakaanza kusikiza na wakaamini. Iko kwenye suratul Jinn, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi, tumeamini. Akaonyesha ikiwa hawa wamekukataa, hawa wako pia umetumilizwa kwao. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, alitumilizwa kwa majini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu Wa Ta'ala akataka kumpumbaza na kumpa zawadi awape ummati wake ambazo ni zawadi za swala. Mwanzo akapelekwa, yakaanza kuonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Isra alimpromise kwamba tutakuonyesha mambo, utaona ayat, miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Hadaf nini? Linuriyahu min ayatina, twampeleka kwenye safari hii tumuonyeshe aya zetu, miujiza yetu, tumuonyeshe kwamba yeye ni mtukufu, yeye yupendwa. Ikiwa wamekukataa hawa watu wa Maka na watu wa Taif, angalia daraja yako wewe Muhammad. Mwanzo wakawa amepelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kutoa kisa, akasema niko nyumbani, ghafla kwa juu wakaingia watu, na Saidina Jibril mara mbili peke yake Mtume alimuona kwa sura zake. Akaja Saidina Jibril na Saidina Mikail wakaingia ghafla kwenye rufu. Mtume akajua hawa si watu noma, asema wakanichukua wakanipeleka kwenye Alkaaba. Pale nikalalishwa, nikafunguliwa chesti yangu, wakaipasua, wakatoa moyo wangu uwekwe juu ya sinia ya dhahabu ya kung'ara, yaletwe maji ya Zamzam, ioshwe, ijazwe ilmu, ijazwe hilmu, ijazwe hikma, ijazwe yaqini. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema waliregesha. Baada ya hapo tena ndio safari. Sasa usiulize operation, daktari alikuwa nani, mbona hakulazwa siku ngapi, alipelekwa ICU Mtume. Walipokuwa wanafanya hiyo operation walimpiga zile anesthetic injection na mengine yote, mbona pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa akaletwa Buraq ampeleke mpaka Baitul Muqaddas ama Baitul Maqdis. Sasa pale angalia inaonyesha utukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa si walikukataa wewe ndugu yangu, ukapata kukaribishwa mahali na mtumi yoyote Mwenyezi Mungu moja tu, ni utukufu mkubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimkusanyishia mitumi wote. Sayyidina Abi Dharr al-Ghifari akamuuliza, ya Rasulullah, walikuwa wangapi mitume hao wote maanbiya na mursalin? Alisema 124,000 walikusanyishwa mitume hao wote. Wamngojea nani kumkaribisha nani? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na halafu wakawa pamoja. Sasa walikuwa wataka kuswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam mtukufu wa daraja akatangulizwa yeye, ni mahala pake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo tena, kwa ufupi, ikaanza rihlatul Miraaj. Al-Isra ni rihla kwenye ardhi. Kuna mengine sasa atakapoonyeshwa kwamba malaika, mitumi na wengine, daraja yako ni kubwa, usione kwamba wadharauliwa na hao watu wa Maka. Sasa Isra na Miraaj, wanazuoni anasema ni vipande vinne. Kipande kabla ya kupelekwa ni ile alisumbuliwa, kufa mke wake, kufa ami yake. Kipande cha pili kutolewa kwenye Baitul Muqaddas au Baitullah al-Haram Makka kupelekwa Baitul Maqdis, kipande cha pili. Kipande cha tatu ni kutolewa pale kupelekwa mpaka mbinguni. Kipande cha nne sasa kutoka pale kuja kukutana na kina Abu Jahl. Alipelekwa kwenye mbingu ya kwanza akakutana na Nabiullahi Adam. Wanasema wanazuoni, lengo ni kwa nini aliwekwa Adam pale? Ni kumwonyesha kwamba Adam alifanya hijra kuondoka peponi kuja hapa duniani, na wewe Muhammad utafanya hijra, utagura Maka, utarudi Madina. Na kwenye safari yake Sayyidina Jibril akamwambia alipotoka yoenda na yeye kwenye Baitul Maqdis, shuka hapa usali rakaa mbili, hapa ni Taiba, hapa ndipo utakuria Madina. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda kwenye mbingu.
Ya pili akamuona Sayyidina Isa na Sayyidina Yahya, na wao walipata matatizo makubwa kwa wafuasi wao. Sayyidina Yahya mpaka aliuawa. Mbingu la tatu akakutana na Sayyidina Yusuf ambaye Mtume kumsifu baada ya kumwona akasema amepewa nusu ya sura mzuri, sababu kuonyesha kwamba umati wako wataingia peponi kwa sura za Yusuf. Sayyidina Yusuf ndio wale walikuwa wakikata mikono yao kumwona Sayyidina Yusuf uzuri wake. Sayyidatuna Aisha anasema ikiwa wale wanawake walikuona uzuri wakaona ni kama malaika wanakata vidole, basi wangemuona mtume wangekata moyo wao. Kuondoka hapo akaenda akamuona Sayyidina Idris. Kuondoka hapo akamuona Sayyidina Harun aliyopendwa na watu wake, na yeye kwamba wewe pia masahaba zako watakupenda, si tuone hawa wengine atakuchukia, utapendwa. Akienda ya sita akamwona Sayyidina Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndugu yangu Musa aliudhiwa sana na Banu Israili, fasabara, na wewe pia mtatakana ufanye subra. Akienda ya saba akamwona Nabiiullah Ibrahim ambaye ni babu yake. Akiondoka hapo aende Sidratul Muntaha. Akiondoka hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aonyeshwe hapo Nabiiullah Ibrahim hapo Baitul Ma'mur ambayo amewaona malaika ukawashuhudia. Malaika anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam 70,000 wanafanya tawafu, waliomwamini wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Usione kwamba wewe pale umekataa, Mungu anayo watu wanaomwabudu. Akiondoka pale akienda mpaka kufika hadi Sayyidina Jibril akamwambia, hapa mimi nimekoma na hakuna mtumi yoyote kwenye mitumi 124,000 aliyopata kusafirishwa rihla kama hii ya Isra na Miraaj. Mtume Muhammad peke yake, na itabaki peke yake kwa sababu hakuna mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Sayyidina Jibril akamwambia, taqaddam, wewe enda sasa, ni wewe hapa mahali hapa ni daraja yako, hakuna aliyofika wala hakuna atakayefika. Akaenda Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Najmi akasema, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha, akampa wahi, akampa zile swala baada salamu mzuri ya kusalimiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akampa swala tano, sala 50. Akirejea kwa Sayyidina Musa kumuuliza Mwenyezi Mungu alikupa nini? Akamwambia sala 50. Nenda ukaombe upunguziwe, mimi umati wangu walipewa kidogo sana na hawakuziweza, walizilipuza. Akarejea akienda, akarejea akienda mpaka zikabakia tano. Wanazuoni anasema huyu Sayyidina Musa kwa nini alikuwa akimsukuma aende akirudi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa karibu ya Mwenyezi Mungu, nuru za Mwenyezi Mungu zilikuwa zina reflect, yeye mwenyewe ni nuru, na alafu na nuru za Mwenyezi Mungu zina reflect. Nabiyullah Musa alikuwa kila mara akitafuta sababu kuendelea kuzipata zile nuru za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufika tano, akaambiwa rejea tena, akamwambia basi mimi sasa naona haya siwezi tena. Na Mwenyezi Mungu akamwambia hizo ni 50 kwa umati wako vile vile, thawabu tutawapa vile vile, 5 times 10, alhasanatu bi'ashri amthaliha, tutawalipa zile zile 50. Baada hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapelekwa peponi, akaona aliyoona, akasikia Sayyidina Bilal kutembea, akaona nyumba ya Sayyidina Umar na mengine mazuri akaona. Alafu akapelekwa motoni, akaona mengi, akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanawake ndio wengi. Akaja akawaeleza, enyi wanawake, toeni sadaka, nimewaona kwamba occupants ama wengi wa motoni ni nyinyi. Wakauliza, kwa nini ya Rasulullah?
Nyinyi huwa mwapoteza fadhila za waume zenu. Mtu akufanyie miaka yote, mwanamke kosa tu mara moja, wewe maisha yako umenifanyia nini? Wewe hunifanyii chochote, wewe ni hivi. Takfurna al-ashira. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo sasa ni kipande cha nne. Cha kwanza ni kabla al-Isra wal Miraaj, baada ya hapo ni al-Isra, usiku kupelekwa mpaka Baitul Maqdis, alafu al-Miraaj. Angalia ndugu zangu, alipelekwa na Buraq. Buraq unaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana inapoona jicho lake ndiyo spidi anayoitumia. Leo naambia vindege hizi na kila kitu haziwezi kabisa. Angalia kudra ya Mwenyezi Mungu, safari yote ni kudra ya kuonyesha Mwenyezi Mungu. Kupasuliwa si mchezo. Uliza tu hawa madaktari waliosoma miaka mingi, ataingia asubuhi atoke jioni, na mtu atoke maskini amepasuliwa, madamu, mabendeji na ameshonwa, akwambie tumweke kwenye ICU siku kadhaa, alafu tumtoe, alafu miezi mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Na ndege alikwenda, waambiwa mbingu moja mpaka ya pili ataka miaka 500. Alikwenda Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam usiku huyo huyo akaenda akapanda na akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana baada kwamba wewe, angalia mtihani mkubwa, umekutana na mitume, umekaribishwa na mitume wote, ukaona malaika, amemuona Sayyidina Jibril kwa sura zake mara ya pili. Alisema ana mbawa 600, akizifungua tu mbili dunia mzima anaifanya giza. Alivyokuwa mkubwa Sayyidina Jibril, alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo sasa umemwona Jibril, umezungumza na Mwenyezi Mungu, umezungumza na mitume, na utukufu wako umejua. Asubuhi kipande cha mwisho, nenda kakutana kina Abu Jahl, kina Abu Lahab, wale wakorofi, wale walikuwa wakikutupia kila kitu. Nenda sasa na wao wasaidie ile pepo wapate kuingia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazuoni anasema alitoka kwenye alamul ghaib. Sisi kwamba twatakikana tumwamini Mwenyezi Mungu kwa ghaib, hatukumuona, hatukuona malaika, hatukuona pepo, hatukuona moto, lazima tuamini kwamba zote zipo. Na lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kutolewa kwenye ghaibu, azungumze na Mwenyezi Mungu, awaone wale malaika, aione ile pepo, aone moto, yote aliona. Akaja akakutana na wakorofi, akarejea Maka. Asubuhi yuko mara Abu Jahl, wa kwanza kabisa kumwona ni Abu Jahl, Firauni hadhihi al-umma. Akamuona akamwambia, ehe, kuna chochote tena kuja nacho? Manake wewe ni kazi yako kuzua, wewe ni sahir, wewe ni majnun, wewe ni haya, yale majina mabaya yote akimpa. Akamwambia naam, mimi leo nimetolewa hapa nikaenda mpaka Baitul Maqdis nikarudi leo leo. Haya ni makubwa, wacha mimi haya maneno ni kukuitia watu, utaweza kuyasema tena? Wametasema. Akawakusanyia wote, hebu msikizeni bwana mkubwa akuja na haya tena. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza kwamba mimi nimepelekwa Baitul Maqdis na nimeregeshwa. Wanasema ni almost 850 kilometers usiku huyo huyo, na amerudi. Sasa akamwambia, wakamwekea sharti, hebu tupe description ya Baitul Maqdis kama wewe ni kweli. Mimi nakuuliza wewe ndugu yangu, pengine hapa msikitini waswali miaka mingi, hebu ina milango mingapi na madirisha mangapi hapo? Huwezi kujua, kuhesabu, hudhani kwamba utaulizwa. Wakamuuliza, hebu tueleze ina madirisha mangapi, upande fulani mlango wake, hebu tueleze. Wakawa wanamuuliza, wameweka hoja kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Habibu Rahmani, Sayyidina Jibril akamtolea Baitul Maqdis akamwekea mbele yake. Haya, hiya kuidescribe, akasema kwa kushoto kuna haya, kwa kulia kuna haya, kuna madirisha fulani. Akasema sifa anazosema ndizo, lakini hawataki kumwamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yule rafiki yako anayokimbia kuamini kila kitu, huyo Abu Bakar, tukikuitia sisi utasema haya maneno? Sema naam. Na tena hata hajawatalia mambo ya Miraji kwamba nimekwenda Nikapewa sala bado. Sayyidina Abubakar wakaenda akamwambia, huyo rafiki yako amekuja na makubwa leo, alikwenda leo Baitul Maqdis leo leo usiku akarudi kabla watu kuamka, tayari alirudi leo. Sayyidina Abubakar akasema, alisema kweli? Naam, alisema basi mimi namwamini kushinda hayo mambo kwamba yaleta Qur'ani yaleta mengine, waacha twende tumsikize. Akaenda Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, akamsikiza, akamwambia Rasulullah, ni vipi? Akamwambia nimepelekwa na nikaregeshwa. Akamwambia sadaqta ya Rasulullah, umesema kweli. Akaongeza sasa, amepata ile strength na confidence, akamwambia nimepelekwa Miraji, nikakutana na hawa, nimepewa sala tano. Sayyidina Abu Bakr aendelea kwamba sadaqta ya Rasulullah, fasummiya bidhalika as-Siddiq, akaitwa as-Siddiq. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kisa kirefu, nilikuwa na mimi nikitabaruku kidogo, imeelezwa kwa urefu hapa, alhamdulillah, lakini mawili matatu ambayo Mwenyezi Mungu kwenye suratul israa alisema linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe. Kwenye suratul Najmi yuarudi kusema Mwenyezi Mungu laqad raa min ayati rabbihil kubra, aliona maajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kwenda Baitul Maqdis na spidi hiyo, akamwona Buraki, akaenda kupanda yote, akawa ameona watu waliokufa kina Nabiyullah Adam miaka yote hayo akaletewa hai, zungumza na yeye. Nabiyullah Yusuf akawasalisha, akakutana mpaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliona Baitul Ma'mur, akaona Sidratul Muntaha na mengine yote, akaona pepo na moto. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema laqad raa, hakika ameona. Sasa kuna mengine ndugu zangu aliyoona, dakika mbili tatu inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwenye safari yake aliona watu. Haya ndiyo mazingatio makubwa kwetu sisi. Alisema amekutana na watu wanalima, hapo hapo wanapata matunda, wakishamaliza kulima matunda tayari. Akauliza, man haulai ya Jibril, nani hawa? Akaambiwa hawa ni mujahidin, watu walikwenda jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya haki. Akasema Mwenyezi Mungu huwapa akiwapa. Akiendelea akaona kwenye safari yake akapata kupishana na kaburi yenye harufu nzuri mpaka ameshindwa. Akaulizwa, nani huyu ya Jibril? Akaambia huyu ni yule mwanamke ambaye akifanya kazi kuchana nyele za mtoto wa Firauni. Alikuwa na watoto wake watano. Baada ya kwamba amekataa kumfuata Firauni, watoto wake moja moja walitiwa ndani ya mafuta ya moto. Firauni laanatullahi alayhi aliweka sufuria akatia mafuta ya moto, akawachukua wale watoto moja moja, kama kuna Mungu mwingine shuka mimi, si alidai ana rabbukum al-a'la. Akawatia mpaka kijana mdogo ambaye aonyeshwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremsha yule kijana, akasema ingia mamangu, sisi tuko kwenye haki. Na mama akachomwa. Kabla ya kuchomwa aliomba kwamba ewe Firauni, mifupa yangu na watoto wangu munitie kwenye kaburi moja. Wakatiwa kwenye kaburi moja, ndiyo ile harufu aliyojitolea kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, mpaka mtume wapita pale harufu ya mshinda mpaka ameuliza. Lingine hiyo ahbabu fillah, muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimekutana na watu wanapigwa jiwe la kichwa, kichwa kipasuke kiregee vile vile, kipasuke kiregee vile vile, wapigwa tena vile vile, kila kimalizika aregeshwa. Akaulizwa, man haulai ya Jibril? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haulai alladhina tatathaqalu ru'usuhum an as-salah, ni watu ambao wanafanya mzito sala, si kwamba hawasali, wanasali, anaitoa kwa wakati wake, anasali atakapo yeye, akiamka atasali, akitaka atazichanganya. Hao ndio malipo yao. Wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, nimeonyeshwa watu wana makucha ya chuma, wanajirarua uso wao na chesti yao. Kuulizwa, nani hawa ewe Jibril? Akaambia hawa ni watu.
Na kupotezea heshima za watu, watapatiwa makucha kama hayo. Kuendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona adhabu ya watu ambao hawatoi zaka. Kuendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu kwamba wamewekewa nyama mzuri, nyama mzuri tamu imepikwa vizuri, na nyama mbovu yenye kunuka imeoza, wanakula hii imeoza. Nani hawa ya Jibril? Akasema hawa ni watu kwenye umati wako ambao watakwenda wanamume wao wa halali ama mke wao wa halali, watakwenda kutoka kwenye ndoa wafanye haramu na zinaa, watalishwa haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akaona kuna watu makasi ya motoni wanakatwa ulimi wao na midomo yao yanakatwa na makasi ya motoni. Man haulai ya Jibril, ni dhambi gani walifanya? Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haulai khutabau ummati, hawa ni watu walikuwa wakitoa makhutba, ni makhatibu msikitini, min ahli dunya kanu ya'muruna an-nasa bilbirri, wakiamrisha watu mema, wayansawna anfusahum, walikuwa hayafanyi watu, fanyeni fanyeni haya, fanyeni yale. Ndio moja kijana wake kisa akawa amesikia kwamba lan tanalu albirra, babake yafasiri kwenye Qur'ani, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata daraja kubwa mpaka mtoe kile mnachokipenda. Basi akasema, akaenda nyumbani, akaenda akafungua kabati ya mzee, ile kanzu mzuri kabisa. Baada ya sala kuna mtu amekuja kuomba, akaitoa ile mzuri kabisa, akaja yataka kumpa. Baba akamuuliza, ya wapi tena? Akamwambia, si ninakupatia upata. Sisi hunena na watu hufanya. Akamwambia, sisi husema na watu hufanya. Regesha hiyo kanzu bana. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, je, hamtii kwenye akili kwamba wewe ni kama taa? Taa inajichoma, taa hii ukidara inajichoma, ni moto, lakini inatupa sisi mwangaza. Sasa mtu wa mwisho aliyemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye watu walioona gurupu, asema namuona mtu kwenye mto wa damu yualishwa mawe majiwe. Akasema, nani hawa ya Rasulullah? Akamuuliza Jibril, nani hawa kwenye mto wa damu alafu wanalishwa kujazwa tumbo lao na mawe? Akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqila li akilu riba, watu ambao hawajali wanakula riba, bora tajirike, bora kampuni iwe kubwa, bora nifanye biashara, bora nifanye haya. Unasahau kwamba riba dhambi zake ni kutaka kupigana na Allah, kutangaza vita na Allah. Riba dhambi yake ndogo ni kwamba kulala na mzazi wako, waliyadhu billah. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akaendelea na kazi yake, alhamdulillah, ndio Uislamu umefika dunia mzima. Sasa tuendee kwenye darasa yetu, kipande kilichoelezwa na Sheikh, dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyoka, dini ya sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua promise kwa mitume wote, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina, alichukua promise, ahadi kwa mitume wote, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nilipowapa nyinyi kitabu na elimu na hikma, thumma jaakum rasulun, akija kuwapata kuja kutokezea mtume wa mwisho, enyi mitume wote chukueni ahadi kwamba akija kutokezea mtume wa mwisho na kitabu chake ni sawa sawa, yanaamrisha yale yale mnayoamrisha nyinyi, musaddiqan lima ma'akum, mufanye nini? La tu'minunna bihi, kubalini kwamba mtamwamini, wala tansurunnahu, mtamnusuru nyinyi na watu wenu, wafuasi wenu, mtamfuata huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu, wote wakatoa aqrarna, Yeye wa akhadhtum ala dhalikum isri, mmechukua hiyo ahadi, mmechukua, mmekubali. Qalu aqrarna, mitume wote mpaka toka Nabiyullahi Adam mpaka Nabiyullahi Isa, wote wakasema aqrarna, tumekubali. Akitokezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutamwamini na tutamnusuru, tutamfuata, kwa sababu aliyoleta ni yale yale tuliyokuja nayo sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapia aya na fashhadu, mjishuhudie nafsi yenu na umati wenu, wa ana ma'akum minashahidin, na mimi ninashuhudia. Tutakuja kuwauliza atakayekataa, wale waliokataa mtume watakuja kuulizwa, maanake mpaka mitume walikubali. Baada ya hapo kuthibitisha kwamba ni dini ya haki, tuangalie Uislamu wa sahaba Salman al-Farisi. Salman al-Farisi alipita njia ndefu ya kupata Uislamu. Babake alikuwa alimweka yeye, walikuwa wana dini ya Majusi kuabudu moto, yeye ndio alikuwa akihakikisha Salman al-Farisi. Babake mara nyingine alikuwa anasema mpaka alinifungia mimi sitoki kabisa kuona nje, nikitoka nimekwenda mara alinituma nikaona kanisa na watu wanaomba, anasema nikiingia ndani nimependa, nikirejea kwa babangu nikamwambia, ewe baba, yale wanayofanya pale ndiyo mazuri zaidi kuliko sisi kuabudu moto. Akamchukua akamfunga na kumwadhibu, akaondoka pale, akipita kwa mwingine akaenda kuondoka hapo, akamtuma nenda mahali fulani utampata mtu mcha Mungu ambaye ana dini. Akaenda akakaa naye mpaka kufa. Kabla ya kufa akamwambia, mimi nafa na dini hii imebadilishwa, na kuna watu kidogo sana ambayo wana ile original, mahali fulani nenda. Akaenda na yule pia akafa. Kabla ya kufa akamwambia, nenda mahali fulani kwa mmoja alibakia. Akaenda mpaka kadhaa alikufa, na mwingine akamwambia kuna mtume atatoka nchi za Kiarabu, mahali ambayo yatoka mitende ni Madina, akawa wewe fanya bidii, akitoka muamini, lakini nakupa alama. Ana alama tatu, alama tatu anazo, ukizipata zile alama tatu muamini moja kwa moja. Akasema akaenda baada kwamba amepata matatizo mengi, akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra kuja, alipokuwa yuko Quba, akaenda mwanzo akamwambia alama zake ni tatu ni hizi. Huyo mtume sadaka hali, ukimpa sadaka hali hakubali sadaka, lakini ukimpa hadia atakula kula. Ya pili, ya tatu, hapa kwenye bega lake upande wa kushoto kuna alama stampu ya kwamba ni mtume wa mwisho. Salman al-Farisi watoa kisa chake akasema, basi mimi nilipatiliza mtume yuko Quba, yuko na masahaba zake wengine, nikaenda pale nikamwambia, mimi nimekuja nimeona nyinyi muna haja na njaa nini, nikawa niwapatie, nimekupatia hii sadaka kula, kuonyesha njia ya haki. Walieleza watu ambao si Waislamu kueleza kwa Mtume Muhammad ni mtume wa haki, kula hii sadaka, muna haja nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Salman al-Farisi angalia tu kama atakula, akishakula ni mrongo. Anasema mimi sili, hawa rafiki zangu hawa nitawapa. Wacha akisema akagawanye wote, naye ana haja, hakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Salman al-Farisi asema moja imetiki, bazo mbili sasa. Asema nikaenda nikakusanya tena mengine, nikaja nikakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia ya Rasulullah, wewe na watu wako mna haja, haya hii hadia nimekuletea. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akala, akawapa na wenzake, akasema tiki ya pili nimepata, bado moja tu, nikipata mimi namwamini. Anasema ya tatu, thumma jitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bi baqi'i al-Gharqad, yuko hapo Baqi' kharij masjid Rasulillah, walipozikwa masahaba walikwenda wameona.
Anasema nimekwenda pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba walifuata jeneza, alikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na bado hakusilimu yeye. Anasema pale pale nilimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilitaka kuangalia kupata tu njia yoyote, naipita hapa na hapa, lakini amefinika, sina njia. Akamwambia, ewe Salmani, wataka kuona hapa, wacha nikufungulie uone. Sallallahu alaihi wasallam akafungulia, akamuonyesha kwamba imeandikwa kwamba ni mtume wa mwisho, kuna stamp upande wa kushoto. Sayyidina Salman al-Farisi akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kisa chote. Mtume akafurahi, akamwambia waeleze pia na masahaba safari uliyopata na kwamba kuonyesha kwamba mimi ni wa haki. Tuendelee, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kuonyesha kwamba ni haki, si tu wanadamu, majiwe na miti yalikubali kwamba ni mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Jabir, anasema inni la a'rifu hajaran bi Makkah, mimi hivi sasa najua jiwe liko kwenye Maka. Kana yusallimu alayya qabla an ub'atha, likuwa linipa salamu kabla ya kutumilizwa, sijafikisha 40. Akifikisha 40 ndio amepewa risala. Kabla ya hapo lilikuwa likinisalimia, kuonyesha kwamba ni dini ya haki na ni mtume. Likisema nini jiwe? Jiwe halina roho, kuthibitisha ni mtume, likisema assalamu alayka ya Rasulullah, salamu juu yako, kumweleza mtume kwamba yeye atakuwa ni mtume. Anasema la a'rif, inni la a'rifuhu al'ana, jiwe hilo mimi mpaka leo nalijua. Hadithi iko ilipokewa na Imam Muslim. Tumsikize Sayyidina Ali kuonyesha kwamba ni dini ya haki. Sayyidina Ali anasema kuntu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam bi Makkah, nilikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam Makkah. Fakharajna fi ba'd nawahiha, tukaenda pambizo za Makkah au side of Makkah kidogo twatembea. Sayyidina Ali anasema nimeyashuhudia mimi haya. Famastaqbalahu jabalu wala shajaru, hakupishana na jiwe wala mti wowote illa wa huwa yaqulu assalamu alayka ya Rasulullah. Si jiwe moja, anasema hapishani na jiwe lolote wala mti wowote isipokuwa unasema assalamu alayka ya Rasulullah, kuthibitisha kwamba ni Mtume Muhammad, ni mtume wa haki. Lingine, alipoulizwa Zakir Naik kwamba why Islam, kwa nini dini ya Islamu ndio sawa? Akasema mitume wote walikuja na Uislamu na ni Waislamu, na kila mmoja alikuja na mambo kando haya na kando yale. Islamu ni kama hii mobile, ilikusanya kila kitu. Kuna TV ndani, kuna kalkuleta ndani, kuna kompyuta ndani, kuna tochi ndani, kuna kila kitu, imelisanisha yote, na ni yale yale wale mitume na hawa ni sawa sawa. Uislamu ukakusanyisha, akawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho. Hebu tuwasikize wasiokuwa Waislamu. Kuna mmoja ametoka Denmark akaja Zanzibar, ambao Waislamu wamejaa. Amekuja akafungua kanisa yake kando, akawa amewachukua wengine pale wafanya kazi na wao ambao ni Wakristo. Anasema tumewachukua Waislamu na vijana wao, tuwawalisha, tuwawavisha, tuwasomeshea watoto wao, tuwanawapa na mishahara. Anasema maskini kwa ajili ya umaskini wanakuja, ikifika jioni kurejea kwao tunawapembeleza, wanarejea kusali, wanarejea kusali, wanasoma Qur'ani, wanafanya haya na yale. Tumeona kwamba ni maskini, lakini amekuja hivyo hivyo. Nasema ni kitu gani hichi kinawasababisha sisi twapa kila kitu na hawa na bado waenda pale ambapo hakuna kitu chochote? Anasema mimi nikaenda Denmark nikafanya research kuhusu hii dini na huyu mtume. Anasema nikaangalia, nikafanya comparison, nikaangalia, nikasoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, nikaona kwamba huyu ni mtume wa haki. Nikasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Promise yangu ni wale wafuasi wangu niende niwasilimishe. Akarejea Zanzibar, Hii dini tunayofuata sisi si ya haki, hii ndiyo haki. Na kama mnataka proof zote nazo, nimekuwa sikuja muda mrefu nafanya research na hizi hapa niwaonyeshe moja moja. Yeye akasilimu na sena wanasema sasa wanatembea Afrika na wanasilimisha na wamesilimisha wengi, alhamdulillah. Huyo alikuwa si Muislamu. Mwingine ambaye ni Gandhi, huyu alikuwa ni mkubwa wa India, asema nimesoma biography ama sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni Hindi. Asema nikaona ile trust na mapenzi ambayo anayo yeye na Mwenyezi Mungu na masahaba zake wanavyompenda, na kwamba simplicity, dini yake ni very simple na ni dini ya kupendana, ya kusaidiana. Asema mimi nikaona kwamba yeye ni haki. Jambo lilinisikitisha ni moja tu, I was very sorry no more, manake kwamba biography zilikuwa ni vitabu viwili, zile zilikuwa nzuri na tamu kuisoma story yake, kufika ya pili kwamba hakuna ya tatu, ndio yalisikitisha. Huyo ni mtu si Muislamu. Twende kwa mwingine ambaye ni Mngereza, George Shaw, anasema the only religion that goes with time, with changing of time, hata zama zikabadilika, dini peke yake yaenda, haitaki kuupdateiwa. Hata watu waje baada ya miaka 100 itakuwa bado ni fresh, haoni hii imepitiwa na wakati. It is the only religion. Akasema tena kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Muislamu wala kusilimu. I have studied this great man, nimemsoma huyu mtu mtukufu, he must be called the savior of humanity. Huyu ndiye kusave watu kwenye machafu na mabaya, ndio huyu mtu. Huyo si Muislamu. Twende kwa mwingine, Thomas Carlyle anasema the lies the Western tell about this man, urongo wanaosambaza kuhusu huyu mtu na Uislamu, akasema are disgracefully disgracing us. Hayo yaturejelea tu sisi, hatuwezi tukamtukana akatukanika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni disgrace kwetu sisi, ni kama twajitukana sisi, na huyo si Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho alisema hadithi iliyopokewa na Sidna Abu Huraira, Abi Huraira radhiallahu anhu warda, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, naapa yule nafsi yangu iko mkononi kwake Mwenyezi Mungu, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hakuna atakaye kunisikia kwenye umati huyu wangu, yahudiyun, awe ni Yahudi, wala nasraniyun, wala awe ni Mkristo, baada kwamba kila kitu ni waziwazi, thumma yamutu, alafu afe, wala yu'minu billadhi ursiltu bihi, na asiamini hii Qur'ani na dini ilokuja nayo, illa kana min ashabi nar, atakuwa kwenye watu wa motoni. Na hadithi ni sahihi, iko kwenye iliyopokewa na al-Imamu Muslim. Tumemaliza kipande cha kwanza kuona ile safari ya al-Isra al-Mi'raj na utukufu aliyopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alivyotukuzwa na Allah, alitukuzwa na malaika, alitukuzwa na mitume. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipande cha pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sheikh akasema ni vipande vinne, tulieleza kidogo kudaria, si mahali petu, lakini nimeona na mimi kidogo nichangie kwamba dhalika dinul qayyim. Kipande kingine kwenye aya hiyo hiyo Sura Tauba aya 36, 35 kwenda 36, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu. Wanazuoni wanasema dhulma inagawanyika sampuli tatu. Kuna dhulmu nasi fima bainahum wa baina anfusihim, kuidhulumu nafsi yako wewe, tutakuja kueleza. Anasema dhulmu al-abdi li nafsihi, kuidhulumu nafsi yako, Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha uyafanye haya, uyawache haya, na kila kitu ukawa umekataa, umefanya dhulma wewe. Lakini ukumdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeidhulumu bado nafsi yako. Na dhulmu sampuli ya tatu wanasema ni dhulmu nnasi li ba'dihim al-ba'd. Mimi kukudhulumu wewe kwenye kukutukana, kwenye kukusengenya, kwenye mengine na mengine. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwenye mwezi haya minne yaliyotajwa, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne Muharram na Rajab, haya yalikuwa yakitukuzwa mpaka wale wasokuwa Waislamu walikuwa zikifika nyakati kama hizo, silaha zinawekwa, hakuna kupigana, hakuna kupigana kabisa, zikiwekwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza kwamba haya ni miezi mitukufu, musipigane, na akasema musidhulumu nafsi zenu kwenda kupigana. Moja kwenye kudhulumu nafsi yako ni kwamba kwenda kupigana na hao kwenye miezi ambayo ni mitukufu. Wanazuoni anasema kwamba miezi haya mitukufu ukifanya thawabu, thawabu zake yudhaaf alhasanat wasayiat, pia ukifanya pia nayo kwenye miezi mitukufu si sawasawa kama miezi mingine. Dhulmu, mtu kujidhulumu nafsi yake nini? Ni miezi mitukufu. Mfano, ndugu yangu, umri ni mchache, watu wanakufa ghafla. Wewe huyu mwenzako kutoka amke mpaka alale, yuhifadhi wakati wake, yuangalia nini kitamridhisha Allah yafanya, nini kitamudhi Allah hafanyi. Ulimi wake unaendelea kufanya kazi kumdhukuru Allah, anaendelea kwenye swala zake, yuafanya yote yaliyokuwa mazuri. Je, atalingana kuwa sawasawa na yule ambaye kabla ya kuamka mwenzake aliamka tahajjudi, yeye hakuamka? Mwenzake aliamka akaswali alfajiri kwa jamaa, yeye hakuamka, na mwenzake akawa amefanya mengine, inshallah ambayo tutakuja kueleza hapo, utakuwa unadhulumu nafsi yako. Naam, ukamlinganisha mtu ambaye anadhulumu nafsi yake na ambaye anaokoa nafsi yake. Yule aliamka tahajjudi, huwa ya kuamka, huyo akaswali alfajiri, huyo ya kuswali, ameswali atakapo yeye. Huyu ayofanya yajenga future yake, yafanya kazi, wewe uko mtaani ama wala miraa usiku mzima, ufanye mengine, hata hujali, wapoteza wakati wako mpaka kulala. Huyu kwa siku nimeshuhudia mimi, kuna mmoja mzee alikuwa akiingia msikitini haondoki kurejea nyumbani mpaka amalize Qur'ani, si wakati masahaba wala Imamu Shafi, hapa hapa Mambrui tukamshuhudia, tukamwona amalize Qur'ani. Sasa ikiwa wewe na yeye kulinganishwa, wewe hukufungua mwezi mzima Qur'ani na yeye amaliza kila siku kila siku, mwaka atakwenda na Qur'ani 360, mutalingana? Ndio yule mama alipoonekana Qur'ani amechukua akaficha pesa ndani. Mmoja akamwambia, hapa kuna Waislamu, mbona Qur'ani wewe umeficha pesa ndani? Akamwambia, hawa ufungua Ramadhani mpaka Ramadhani, Qur'ani pesa ndani ziko kwenye salama, ziko amani. Ikifika Ramadhani sema mimi mwisho mwisho mimi wa Shabani nakimbia nazitoa. Qur'ani imekuwa hivyo. Wengine ndugu zangu hudhulumu nafsi zao wakaiweka mpaka vumbi juu yake. Qur'ani huwa wanaigura. Ni kwamba kuhifadhi dini yako unamwacha shetani akufanye wewe ni kama TV, yeye achukue remote. Fanya haya, fanya machafu haya, fanya machafu yale, wewe waendelea kuyafanya. Hapo ndugu yangu, ikiwa wewe wachota madhambi na mwenzako umri mchache yuwachota thawabu, hapo waidhulumu nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, ucha Mungu ndio zawadi bora ya mtu kubeba. Lakini Wewe hujali la swala zako wala kufanya uliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo utakuwa umeidhulumu nafsi yako. Kuacha chochote ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu na kutoka mbali na jambo ulokatazwa na Mwenyezi Mungu, wewe umeidhulumu nafsi yako. Kupoteza wakati wako, la hujenge akhira yako wala dunia yako. Yule anaolewa, yule anayokula miraa usiku mzima, mchana mzima, yule Ramadhani, angalia hapa wawili, utajua nani aliyodhulumu nafsi yake. Huyu kutoka usiku yuahaisha usiku kwa ibada Ramadhani, iwe ni Qur'ani, iwe ni tahajjudi, iwe nini. Huyu awe yuaziangalia musalsalat ambazo wawekewa sana Waislamu kwenye mwezi wa Ramadhani, alafu akae mpaka karibu na alfajiri, asisali alale, na aendelee hivyo, amwambie bibi yake, mimi ikifika adhana ya magharibi niamshe. Huyu amedhulumu nafsi yake, na ukamuuliza atakwambia I am killing time, mimi naua time. Utafunga ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu watakuja wamefunga hawapati isipokuwa njaa na kiu, hakupata chochote. Umejiua wewe ndugu yangu, wewe siku mzima imekupita na kila siku inanadi ana yaumun jadid wa ala amalika shahid, mimi ni siku mpya, amali zako nitakuja kutolea ushahidi siku ya Kiyama, na sitorudi mpaka siku ya Kiyama. Leo mfano ni Ijumaa, jana ni Alhamisi, ukatoa milioni 100, huwezi kuregesha jana. Uliambiwa mamadha fata, yaliyopita yamepita. Walmuammalu ghaibu, yatakayokuja Mwenyezi Mungu ndiye anajua, mimi sijui wala wewe hujui. Ndugu yangu, Ramadhani utafika na ufika. Kuna wangapi pengine kesho hapa watasalimu, hatujui. Walmuammalu ghaibu walaka alwaqtu alladhi anta fihi, wakati unayo mkononi ni sasa. Patiliza ikiwa unafanya machafu, kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. At-taswif, wewe kufanya saufa atubu, saufa a'mal, saufa usalli, wewe wajidhulumu ndugu yangu. Saufa min ash-shaytan, wewe ukimfuata shetani na ukawacha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umeidhulumu nafsi yako, na Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin, usimwabudu shaytani, wa an i'buduni hadha siratun mustaqim, ndio njia ya haki iliyonyoka. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun. Mola subhanahu wa ta'ala. Sasa dhulma sampuli ya pili ni kwamba ni dhulma, tulisema dhulma ya wewe na nafsi yako. Dhulma ya pili ni dhulma baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, na kubwa kwenye hayo ni shirki. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwenye sura Luqman akasema, inna shirka la dhulmun adhim. Shirki, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kila kitu Mwenyezi Mungu atasamehe, ana uwezo kusamehe, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hasamehe mwenye kumshirikisha akafa mushrik. Wewe rahma yake na mapenzi yake miaka yote ukamshirikisha, ukaishi unaasi, ukafanya, akupe hatima mzuri. Kuna wengine husilimu, hawakusali, hawakufunga, hawakufanya chochote. Innamal a'malu bil khawatim, wamepata la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema peponi si amali zenu zitawapeleka peponi, kweli zitakupa daraja peponi. Aliyosoma Qur'ani 10 kumaliza Ramadhani hatopewa daraja moja na mtu hakumaliza hata mara moja. Ambaye hasomi Qur'ani na yule husoma hawatakuwa sawa sawa. Ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunaambiwa siku zote usijione kwamba wewe wafanya mazuri ukajiona ukawa na ujbu, ukajiona ndugu yangu, wewe kufanya mazuri, wewe kuswali, wewe kufanya kusimama usiku, wewe kufunga na mengine yote ni taufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si Tawfiki. Mengine dhulma baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fi'lu al-maasi wal munkarat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza haya usiyafanye, uyafanya. Mwenyezi Mungu usimfuate shetani, wamfuata. Waambiwa as-salatu khairun min an-nawm, shetani akwambia an-nawmu khairun min as-salat, wamfuata. Na kuendelea hapo umefanya dhulma wa adamu ta'ati Allah Subhanahu wa Ta'ala wa rasulihi, kutomtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefanya dhulma baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote wataingia peponi illa man aba, isipokuwa wale wamekataa. Qalu wa man yaba ya Rasulullah, pepo na uzuri wake, hakuna kufa, hakuna kuzeeka, hakuna maradhi, hakuna daktari, hakuna hospitali, hakuna yote yenye kukera hakuna. Waman yaba ya Rasulullah, nani atakata kwenda mahali kama hapo? Man ata'ani dakhala aljanna. Kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho aliyokuja nayo, ukafuata sunna zake kwa muda mchache, kwa muda mchache. Wewe ukiangalia umri wako ikiwa ni 60, Mtume alisema a'maru ummati ma baina 60 ila 70, mpaka 70 na waqalilu ambao wanavuka hapo. Wewe hiyo 60 ndugu yangu, kata 15 kabla ya kubaliki, alafu kata ya usingizi nusu 30 walala, ulibakisha 15, kata ya hospitali, kata ya maradhi, kata ya matatu, kata mengine ya chooni, kutumia time zako. Kuna wengine akiingia risali zima pale, ni mahali pa shetani ndugu yangu. Ndio kuingia tu wewe ukasema, ukaambiwa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ingia pale, maliza haja yako, toka. Wengine huenda na siku hizi alhamdulillah, mobile, usome news, usome mingine, uingie kwenye Facebook. Wewe kuna aya ya Qur'ani itatokezea pale, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe uko tayari kwenye chojo mahali pa kupumzika, wengine huingia na newspaper yao kabisa, ukae na mashetani pale. Sasa udhulumu nafsi yako ni kwamba kutomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake. Na tulisema kwamba dhulma ni baina yako wewe na nafsi yako, na dhulma baina yako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na dhulma sampuli ya tatu ni baina yako wewe na wanadamu wenzako, ni kwamba wewe utawasengenya, wewe utawapiga, wewe utawafunga, wewe utawatukana, wewe utakula mali ya yatima, wewe utafanya yote, fanya haya, fanya yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, atadruna man almuflis, mwajua nani atakuja siku ya Kiyama amefilisika? Ni mtu ambaye ameswali sana, amefunga sana, amefanya Qur'ani kusoma na mengine, lakini atakuja amemsengenya huyu, amempiga huyu, amemwaga damu ya huyu, akamkosea huyu heshima na mengine. Huyu atakuja achukue, huyu achukue, huyu achukue, mpaka mtu utakwenda, mazuri yako yamekwenda, umejidhulumu. Kwa sababu gani? Huyu ulimi umewachilia wewe, umewachilia ufanye utakayo, alafu sasa utakuja kubandikizwa mambo ambayo hukuyafanya. Utaona kwenye kitabu chako zina, mimi sikuzini, wewe ulimtukana fulani ama umempiga fulani, zina zake umebanikiwa wewe. Wewe umeiba na mimi sikuiba. Ni yule mtu alikuja kutafuta haki yake. La dhulma al-yawm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema la dhulma al-yawm. Ndio ndugu yangu, uogope mwenzako anapokuambia hasbi Allah wa ni'mal wakil, wanasema kwamba kesi ameondoa hapa kwenye ardhi akaipeleka mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyosema alaysa Allahu biahkamil hakimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumhonga wala kufanya wala mengine. Sasa udhulumu, ndugu zangu, tumeona kumalizia kwenye Isra na Miraaj, dhulma sampuli mbili aliona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu tulieleza waliopawa makucha Uso wao na chesti yao madamu atiririke. Kwa sababu gani? Ni kwamba yeye alikuwa akidhulumu wenza wao, kwamba akiwasengenya ama akupoteze heshima yako, irdhi yako, aende amesikia tu mambo kuhusu wewe, hata hakuya nini akayashea, yamtumia, umesikia fulani, umesikia haya. Wengine mpaka huzuiliana kufa, shekhe fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amekufa. Nilikuwa na yeye sasa hivi, kweli huweza kufa, lakini mwache afe kwa siku yake, usimtie kwenye lifti akapanda, mwache apande ngazi polepole, usimpeleke wewe haraka. Ndio ni hatari. La pili, ndugu zangu, tuloliona dhulma ya kudhulumu mwenzako kwenye safari hii ya Isra na Miraaj ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu wanakula nyama mbovu ya duka iliyooza na ilhali kuna nyama mzuri. Kuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia ni dhulma hapa, huyu amemdhulumu mwenzake, akaenda ana bibi yake nyumbani. Wewe mwanzo kabla ya kwenda kulala na binti ya mtu, mwanzo umemdhulumu bibi yako, umefanya dhulma. Amekaa na wewe, amejihifadhi, halali na mtu, waenda kulala nje upate maradhi uje mbandikize wewe, ni dhulma. Alafu umelala na binti ya watu pale, na wengine pengine kwambie ni bibi ya mtu. Ndugu yangu, kuna siku Mwenyezi Mungu alisema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Anasema Mwenyezi Mungu, alam ya'lam bi anna Allah yara. Huyo anaofanya hayo yote hakujua kwamba Mwenyezi Mungu yakuangalia. Ndio kumalizia insha Allah, wakati umefika. Moja alikwenda kwa shekhe akamwambia, mimi nimefanya madhambi mengi, je, Mwenyezi Mungu atanisamehe? Akamwambia naam, abwabu tauba yako miwazi, milango ya tauba yako miwazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wala taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Sasa akamwambia swala la pili, shekhe, pale nilipokuwa nafanya haya madhambi Mwenyezi Mungu alikuwa ananiangalia? Akamwambia naam, Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa yukushuhudia hapa na malaika wako pale, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wanajua na wanaandika. Akasema alikuwa akiniangalia Mola mimi nikizini, nikifanya yote aniangalia. Akasema, akamwambia naam. Wallahi, anasema amepiga kelele pale, akafa pale pale, kuona haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwangalia. Leo hatujali, hatujali wewe kijana mdogo kuona waogopa zaidi, wewe angalia machafu, kuingia kijana ndio utaogopa kuliko Mwenyezi Mungu kukuona. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitufanye wale ambao watakuwa wanadhulumu nafsi zao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye masiku matukufu kama haya alipomtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulivyokaa hapa kueleza kisa chake, atukusanyishe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil firdausi al-a'la insha Allah. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye matatizo atatulie, wenye maradhi Mwenyezi Mungu awape shifa, ndugu zetu waliokufa insha Allah Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi hapa Mwenyezi Mungu aturahamu. Nia chochote kiliko kwenye nia yetu ama kwenye moyo wetu insha Allah tukihitaji kwa Mwenyezi Mungu atusaidie insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.